Karibu Madrasatul Furqan, kisiwa cha elimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji na unatufuatilia katika chaneli yetu hii ya Madrasatulfurqani kisiwa cha elimu. Leo tukiwa tuna taarifa kuhusiana na kesi inayohusu mashehe wa UAMSO baada ya mahakama kuu, baada ya upande wa jamhuri kukata rufaa kupeleka kesi hiyo katika mahakama ya rufani kupinga uamuzi wa mahakama ya Kisutu kuwaondolea mashehe hao mashtaka 14 katika mashtaka 25 ambayo yalikuwa yanawakabili mashehe hao. Baada ya mahakama ya rufani kusikiliza kesi hiyo ambayo ilisimamiwa na mahakimu watatu, wametupilia mbali rufani hiyo iliyopelekwa hapo na jamhuri ya kutaka kuto kufutiwa makosa hayo mashehe hao. Mahakama ya rufani hiyo ikiendeshwa na mahakimu hao watatu wamesema kuwa katika hukumu hiyo hakuna kipengele chochote cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kilichokiukwa katika kuwaondolea mashtaka 14 mashehe hao. Na wameendelea kusema kuwa katiba ya Jamhuri ya Tanzania imefuatwa katika kutoa hukumu hiyo katika mahakama hiyo ya Kisutu. Kwa hiyo basi wakaendelea kusema kuwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipengele cha Jamhuri kukata rufaa kimeshaondoshwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba jamhuri hawana mamlaka ya kukata rufaa baada ya mahakama kutoa hukumu katika kesi ya aina yoyote ile, midhali haikupinga hukumu na taratibu za sheria ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndio uhalisia. Kwa hiyo kutokana na hukumu hiyo, kesi itarudishwa Mahakama Kuu ili kuendelea kusikilizwa mpaka pale itakapofika mwisho wake. Hizo ndizo taarifa tulizokuwa nazo kuhusiana na kesi hizo. Panapo majaliwa tukipata taarifa zingine tutakujuza inshallah.
DPP kupinga maamuzi ya Mahakama Kuu ya kufuta mashtaka 14 kwenye hati ya mashtaka leo imetupiliwa mbali. Imetupiliwa mbali kwa sababu kwamba DPP kwa sasa hana mamlaka ya kuleta rufaa kwenye interlocutory decisions. Uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu ni uamuzi ambao ni interlocutory, kwa maana kwamba kesi haijaisha, na kwa sababu hiyo, kutokana na uamuzi uliotolewa na Mahakama ya Kikatiba kwenye kesi ya Steven Gwaza, DPP hana mamlaka tena ya kuleta rufaa kwenye maamuzi madogo yanayofanywa wakati kesi inaendelea kusikilizwa. Kwa hiyo rufaa hii imeondolewa na sasa tunarudi Mahakama Kuu kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji wa yale mashtaka 11 yaliyobaki. Mahakama Kuu itatupangia ratiba. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kukutana na trial judge ili atuambie kama tunaendelea kesho au kesho kutwa. Atakavyosema sisi tuko tayari kuendelea na usikilizwaji wa shauri hili. Hii ni kesi ya tuhuma za ugaidi inayowakabili mashehe kutoka Zanzibar ambayo kwa Mahakama Kuu ni criminal session namba 121 ya mwaka 2020. Faridi Hadi Ahmed na wenzake 35 ambao wana
Karibu Madrasatul Furqan, kisiwa cha elimu.